Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Nimeona leo niwaite ili tukutane kama ambavyo nasema mara kwa mara kwamba ili jeshi la polisi lifanikiwe katika utendaji wake, kati ya makundi muhimu ni waandishi wa habari, sababu kupitia waandishi wa habari ndio wananchi wanaweza kujua nini kinachofanyika, na kama wana shida, wasiwasi wote wanaweza kupata majibu kupitia kwenu. Kwa hiyo nimeona asubuhi ya leo tukutane ili angalau tuseme machache yanayohusu kazi za polisi katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Msisitizo wetu mkubwa wa leo tunaangalia katika wimbi ambalo lipo. Nafahamu Tanzania maeneo mengi kuna shida kubwa ya watu wanaoitwa panyarodi, makundi ya kihalifu ya vijana wadogo kati ya miaka 14 mpaka miaka 25 yanayojiorganize kwenye maeneo mbalimbali ya miji mikubwa, wanafanya uhalifu wa kimakundi. Na sisi hapa Mjini Magharibi hatuna tofauti na majiji mengine kama Dar es Salaam, Mwanza na Dodoma. Kwa hiyo hatukutengwa na hilo. Kwa hiyo nataka tu kusema kwamba makundi hayo hapa kwetu nayo yamejaribu kujiorganize, kutaka kuwasumbua wananchi kufanya uhalifu. Lakini kwa ujasiri ambao wananchi wanao wa mkoa wetu wa Mjini Magharibi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jeshi la polisi, kila kundi linapojaribu kujitokeza tunalizima, tunahakikisha kwamba hawafanyi kile ambacho wanataka. Kwa leo nitaka tu niwaambie kwamba tumefanikiwa kuzima makundi mawili ya hao wanaojiita panya road. Maana tumesema hapa kwetu hatuwezi kuwa na kikundi chochote ambacho tutakipa jina, tutakipa heshima kwamba ni kikundi maalum kina jina fulani. Tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022 ilikuwa alfajiri saa 11 tukiwa katika doria na misako. Kwa tunafanya doria za mchana na usiku. Sasa tarehe hiyo tukiwa katika doria katika viwanja vya Mnazi Mmoja vya mpira, tulifanikiwa kukamata vijana sita wakiwa wamejificha kwenye majengo pale ambayo hayajaisha, hayajakamilika. Kundi la vijana sita. Baada ya kuwakamata wale, tuliwahoji kutaka kuwajua wao ni kina nani. Kwa bahati mbaya, baada ya kuwahoji, na wakati ule kama mnakumbuka, kulikuwa na wimbi kubwa sana kule Dar es Salaam la panya road. Tulipowahoji tulibaini wote wale wametoka Dar es Salaam na wako sehemu moja. Tukataka kujua wao Zanzibar wamefuata nini na wamefikaje. Katika mahojiano walituambia kwamba wao wamekuja kwa majahazi kwa ajili ya kutafuta kazi ndogo ndogo hapa Zanzibar, lakini wakati tunakamata bado walikuwa hawajapata hizo kazi. Kwa hiyo tukajua kwamba wamekimbia ile shughuli ya Dar es Salaam wakataka kuja kujaribu huku kwetu. Vijana hao niwataje majina tu, maana leo tumeshawafikisha mahakamani. Wa kwanza anaitwa Ali Abdalla Maenye, miaka 26, ni Mngoni, yeye anatoka Yombo Kilakala. Kule Dar es Salaam mnajua Yombo, watu walishafika Dar es Salaam. Yombo ndio sehemu wanakokaa hao mapanyarodi wanaoitwa. Ni eneo ambalo lina shida kubwa kule. Mwingine anaitwa Demidius Mcheula, yeye ana miaka 27, yeye anatoka Morogoro. Yuko hapa Zanzibar, hana cha kufanya, anakaa kwenye mabanda. Mwingine anaitwa Abubakari Shabani Mlawa, yeye ana miaka 27, ni Mzaramo wa Magomeni. Magomeni mnaielewa. Mwingine anaitwa Ahmed Ali Kivugo. Huyu Ahmed Ali Kivugo yeye ana miaka 20, Msambaa, anatoka Kigamboni. Mwingine anaitwa Malki Sulmani, yeye ana miaka 16, ni Makonde wa Mbagala Kizuiani. Mbagala Kizuiani pale mnapajua, ni maeneo tete yale. Mwingine anaitwa Rajabu Abubakari Mbwana, ana miaka 20, yeye anatoka Manzese. Sasa hili kundi wanatoka maeneo mbalimbali kule Dar es Salaam, lakini hapa Zanzibar wamekuja, wako sehemu moja. Kwa hiyo hawa watu wa kupitia wananchi na jinsi ambavyo jeshi limejitapakaza maeneo mengi, tulifanikiwa kuwakamata na tulizima hicho ambacho walikuja kufanya. Kwa bahati walikuwa hawajafanya uhalifu mkubwa, kwa hiyo tumewafikisha mahakamani leo kwa kosa la uzembe na ukorofi. Kwa mujibu wa sheria za makosa ya jinai za Zanzibar, hili ni kosa la jinai. Kwa hiyo wako mahakamani, wanaendelea kushughulikiwa na mahakama na tunaamini mahakama itawaadhibu. Hatutasema sana kwa sababu wako mahakamani, kesi itaendelea kule.
Lakini kama hivi ile haitoshi, kama ambavyo mmeona tumeendelea kwenye mitaa yetu. Mnaelewa tuna mitaa ambayo ina vijana wakorofi kule kwa Mtupula, Kisauni na maeneo mengine. Tukua jana likaibuka kundi lingine. Hilo ndio kundi ambalo nimeona tukutane ili wananchi wafahamu. Jana tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2022 liliibuka kundi lingine, kundi la vijana waliojikusanya, vijana kama 8. Vijana hawa walijiorganize kule meli, eneo linaitwa Kijitoupele Mnarani, wanakaa kwenye vichaka kule Mnarani. Majira ya kwenye saa 8 mchana yuko mtu ambaye anaitwa Sulemani Ali Baraka, nitamleta hapa mtamsikiliza. Yeye ni dereva wa gari Town Hiace yenye namba za usajili Z 259 KN. Akiwa kwenye shughuli zake akakutana na kijana mmoja ambaye anaitwa Ibrahim Salum Nasoro. Huyu kijana akamsimamisha akimwambia kwamba bwana, nina shida, nataka nikodi gari lako na Vespa yangu iko mahali ukanisaidie kuichukua. Yule akakubali kukodishwa. Baada ya yule kuingia tu kwenye gari akamtolea mapanga na visu, ambia tulia. Baada ya dakika 3 likaja kundi la vijana kama 7 wakaingia kwenye lile gari. Wakamwambia sasa utaendesha gari kwa maelekezo yetu sisi. Kwa hiyo katika kuendesha gari hilo wakampitisha maeneo mbalimbali. Wakifika wakikuta kundi la watu wanaambia simama, punguza mwendo, wanashuka na mapanga wanapora. Katika shughuli yao hiyo ya uporaji walifanikiwa kupora katika duka la binti moja anaitwa Zulfa Abdalla Masud. Yeye ana miaka 26, ni mkazi wa Meli 5 Fuoni. Waliingia kwenye duka lake wakapora zile zile staili za panya road, wakapora unga wa ngano kilo 5 na kuondoka nao. Lakini katika kuzunguka kwao pia walifanikiwa kupora, kumjeruhi mtu na kupora, walimpora mtu anayeitwa Sulemani. Yes, walipora mtu mwingine, walimkata kidole mtu anayeitwa Ashra Hassani Haji. Walimuona yuko njiani ana simu yake, wakasimamisha gari, wakashuka, wakamkata mkono kidole cha kulia alikokuwa ameshikilia ile simu, wakampora simu yake, simu aina ya Samsung Galaxy. Simu hiyo iko hapa, mtaiona. Baada ya kupora hivyo waliendelea kufanya hivyo, lakini wakafika mahali wakamwambia simamisha gari, wakaingia vichakani. Walipoingia huko vichakani wakatoka na Vespa Honda, pikipiki aina ya Honda yenye namba za usajili Z 884 LN Watco. Wakaipakia ndani ya ile gari, wakamwamuru endesha gari twende. Baada ya kuendesha ile gari, wananchi walikuwa wanaona, wakatia shaka, wakaanza kulifuatia lile gari. Wakabaini kwamba wanafuatiliwa. Wamefika eneo, wakamwambia simame, wakashuka kwenye ile gari, wakaingia kwenye nyumba. Wananchi wakazingira ile nyumba, wakajulisha polisi waliokuwa doria wa kituo cha Mwanakwerekwe, wakafika kule kwenye hiyo nyumba. Walifanikiwa kuwakamata vijana wawili nje ya nyumba wakitaka kukimbia, lakini vijana watatu wakafanikiwa kukimbia. Ndani ya nyumba wananchi wakatoa ushirikiano, wale wako ndani ya nyumba wamepanda darini, wamejificha juu ya dari. Polisi wakawafuatilia, wakakamata wengine watatu juu ya dari wakiwa na mapanga hayo mnayoyaona, lakini na simu ile waliokuwa wamepora ya huyu Ashra Hassan wakaikuta iko ndani juu ya dari kwenye nyumba ambayo sio ya kwao. Waliingia kwenye nyumba hiyo kibabe. Kwa hiyo vijana hao tumewakamata, wako watano, tumewahoji, wamekiri kwamba wao wamejiorganize, wanataka kufanya uhalifu ili na wapate maisha, wana hali ngumu. Kwa hiyo wako hapa, tunao, tunaendelea na mahojiano, lakini dereva aliyetekwa yuko pale. Labda aje aeleze kidogo ili mumsikie jinsi ilivyokuwa. Tuna interest yetu ni kutaka wananchi wa Zanzibar mjini Magharibi wajue kwamba jeshi la polisi lipo, linashirikiana na wananchi na linafanya kazi kwa weledi kwa kuhakikisha kwamba uhalifu wa kipumbavu hauwezi kutokea hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwaambie wananchi wa mjini Magharibi kwamba jeshi lao liko imara, linashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini nitoe pongezi kubwa Sana, kwa sababu ile kundi la kwanza la wale waliotoka bara tumekamata kwa sababu ya taarifa za wananchi kabla hawajafanya jambo lolote. Hili kundi la pili limeanza jana kujiorganize wakifikiri kwamba wanaweza kufanya kama wanavyofanya kule Dar es Salaam. Tumewakamata kabla hawajafanya madhara makubwa. Kwa hiyo ule ushirikiano wa wananchi ndio unaosaidia mji huu ubaki kuwa salama. Na huu mji ni jiji kubwa. Kama unavyoona umeingia kwa majahazi. Kwa hiyo njia ni nyingi. Wananchi wasiposhirikiana na sisi hatutafanya jambo na tutafanya Zanzibar iwe ni sehemu ambayo watu hawakai kwa amani. Sasa kwa sababu ya huo ushirikiano, nataka niwahakikishie wananchi kwamba waendelee kufanya shughuli zao kwa uhuru na kwa haki, na ule uvumi wa mitaani wasiufuate kwamba wako panyarodi, wako si vitu gani. Hayo maneno ni ya kipuuzi. Kuna jambo la kihalifu wafanye kama walivyofanya wale wa jana, watoe taarifa haraka polisi, tutaact, tutashirikiana nao, tuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama. Ndugu waandishi wa habari, hayo ndio kwa nataka kuyasema kwenu, lakini wito mkubwa ni kwa wananchi kwa kweli waendelee kutoa ushirikiano. Tuna askari wakaguzi wako kwenye shehia, waendelee kuwasaidia kushirikiana nao, tuendelee kusaidiana kufanya kazi. Sasa hivi tumeanzisha programu ya familia yangu haina mhalifu. Hawa vijana ukiona wako hapa ni miaka 14 mpaka 15, kama ambavyo nimewasomea majina yao, mmeona ni vijana wadogo hawa ambao tu kwa mfano hapa wapo Zanzibar, kama ambavyo nimewasomea ni vijana wadogo. Kwa hiyo tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wananchi wote kabisa kujenga familia zetu ili ziwe na watu wazuri. Asanteni sana. Kuna swali?
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.